Nyota wa muziki wa Injili kutoka nchini Tanzania Rose Muhando amewapagawisha vya kutosha mashabiki wake kutoka Thika huko nchini Kenya katika ziara ndani tamasha kubwa linaloandaliwa na waratibu wa tuzo maarufu za muziki za Groove. Mashabiki waliohudhuria tamasha hili zaidi ya watu 5,000 walishindwa kuzuia hisia zao na kuzua tafrani kubwa kutokana na kila mmoja wao kutaka kumsogelea na kumwona nyota huyu kwa karibu zaidi, jambo lililopelekea walinzi kuwa na kazi kubwa ya kuwazuia. Katika tamasha hili walinzi wa ziada waliweza kuingilia kati kumweka Rose Muhando katika hali ya usalama, na msanii huyu anayekubalika sana huko Kenya anatarajia kufanya onyesho kubwa katika sherehe za tuzo za Groove mwishoni mwa mwezi huu.
For sure, for sure. For sure, for sure.
Rapa Prezzo kutoka nchini Kenya pamoja na Cannibal wamekutana na maswahiba hivi karibuni, hasa baada ya askari kuvamia na kuzuia eneo ambalo walikuwa wakitarajia kufanya mkutano na mashabiki wao sambamba na mwanasiasa Maina Njenga. Prezzo pamoja na Cannibal walialikwa katika mikutano hii na Maina katika kuwavuta wananchi hasa vijana katika mkutano wake ambao ulikuwa na lengo kubwa la kujipigia kampeni. Katika mkutano huu polisi walistusha wengi baada ya kuvamia na kuanza kutawanya watu kwa sababu zilizoelezwa kuwa mkutano huu ulikuwa ni wa kikabila.
It's simple, shorty, come, let's get down and make all them haters bow down.
Mwanamuziki Bobi Wine amemtaka hasimu wake mkubwa Bebe Cool kufuta kashfa alizomrushia kupitia wimbo wake mpya wa Film Star ili kujiepusha na vita kali ambayo hataweza kuhimili. Bobi alimpatia Bebe Cool masaa 36 tu kuomba radhi kwa kumkashifu, na hii ni kupitia ukurasa wake wa Facebook ambapo hadi sasa hakuna majibu yoyote yaliyosikika kutoka upande wa pili, jambo linaloashiria kuingia katika sura nyingine ya ugomvi kwa mafahali hawa wawili. Ugomvi huu mpya na tishio kutoka kwa Bobi Wine unakuja ikiwa ni muda mfupi tu umebaki kuelekea katika mpambano utakaowapandisha katika jukwaa moja huko Kampala ili kuona ni nani anaweza mziki kuliko mwenzake katika tamasha lililopatiwa jina la Battle of Championship tarehe 4 mwezi ujao.
She find pictures in my email. I sent this girl a picture of my hey.
Mwana hip hop Kanye West hivi karibuni amekutana na familia mwanadada Kim Kardashian huko New York, na kwa mujibu wa chanzo cha habari, rapa huyu amepata mapokezi mazuri kutoka familia ya Kim, jambo ambalo linaweza kuwa ni ishara nzuri kwa uhusiano wao unaoelekea kupamba moto. Kanye na Kim walionyesha kufurahishwa na mkutano huu wa familia na kuonyesha ni kwa jinsi gani wanafurahia mahusiano yao ambayo yalijengeka miaka mingi iliyopita, ingawa yalikuwa ni asiri sana. Wawili hao walifurahia kufanya manunuzi pamoja, mitoko ya pamoja hapa na pale, na sasa macho ya watu wengi yanatazama ni wapi wanaelekea na ni kwa muda gani wanaweza kudumu pamoja.
So I think it's time for us to have a toast.
Yo, East Africa, mnatazama E-newz hapa. Mimi naitwa Alan Lucky, ukipenda niite bwana harusi. Niko na H Baba in the building.
Hatari watu Mwanza hara.
Double on my right side here. Ganja man. With Dominic himself. Tazama E-newz, burudani ndo sehemu ya maisha.
Keeping it five ndani ya nyumba, yani maisha ni burudani na burudani ni maisha. Come on, keep watching your station.
Ikiwa ni Jumatatu nzuri kabisa, mtazamaji wa EastAfricaTV, unaendelea kuangalia E-newz kutoka hapa hapa Tinga Kali namba 1 kwa vijana. Kama kawaida, kama ni mpenzi wa Hala 5, endelea kutuma picha zako nzuri kabisa za Hala 5 ukiwa umeonyesha ishara vidole vitano. Tuma picha zako kupitia email yetu ya enews@eatv.tv. Jina langu ni Margaret Richard, endelea kutazama EATV.
Naitwa Monica Moses, nipo ndani ya Bunazi. Nampa hai Teresia, nampa hai Jenifa na Bebelu ndani Nazi. Unaangalia E-newz, burudani ni sehemu ya maisha. Halo.